Kuna huyu msichana Mkenya, hadithi yake iko mzuri sana. Ati how Kenyan nurse bravely prevented tragedy mid-flight. Ya kwamba kuna mtu ambaye ali collapse kwa ndege na huyu daktari ama huyu nurse, muuguzi, anaitwa Jepchirchir, akiwa kwenye ndege, the cabin crew ikauliza kama tuko na any medical practitioner kwenye ndege, na yeye aliamuka na akasema yeye ni daktari, yeye ni nurse and a licensed and registered nurse. And yes, she made her way to the ailing passenger, helped him regain conscious and remained with him at the back of the aircraft, closely monitoring his condition until he is stabilized. In an interview with The Nation, Miss the Daktari now, who is in her late 30s, downplayed the incident, saying she had simply acted as the training demanded. "It was just a normal day for me because this is what we do as medics. I did the same even when I was serving in the military. After they regained consciousness, I monitored him and while okay." In short, aliweza kusaidia ule jamaa at the moment na watu alifurahiwa. That was good, that was brilliant. Ni story nzuri sana.
Hiyo ni vizuri sana, especially wakati alijitolea kufanya hivyo, and na hii pia ni himizo ya kwamba that is sometimes ni vizuri kujitolea kwa kile ambacho unaweza saidia mwenzako pale, and it is also a very good thing ambayo alifanya hivyo. And we really appreciate, na pia tuna appreciate pia kwa the that is wale that is wafanyikazi ambao walikuwa pale kule kwa kuuliza. Unajua pia ni njia mzuri because they ask for assistance. So every time pia, kwa sababu pia tumekuwa tukiona pia kuna pia Wakenya pia wamekuwa wakisaidia wengine, unakuta taxi drivers pia wanasaidia wengine, that is ambao wako na hali tofauti kama hiyo, na pia wale madrivers ambao pia wako na the same situation. Na kuna kitu ambayo inakuwa very important na naonaga so many public, that is the PSVs wakiassume kuna ile kit ya first aid. Ukumbuke it is also part of the requirement ambayo inafaa ikuwe pale kulingana na NTSA. And it is very important wakati inakuwa pale, especially kama saizi wakati tunaona sasa joto imezidi sana na kuna maswala fulani ambayo yanaendelea pale. So it is a good thing na pia ni mfano mwema ambayo aliweza kufanya pale.
Na kuna maneno mazuri sana alisema kabla tujamaliza: "When you are trained to serve, to save lives, you do not wait for perfect conditions. You simply act. I'm a nurse and helping was not a choice but my responsibility."
Wow.
That was good.
It's a good statement there.